Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo yanazidi kuwa mambo. Official Tunda akitumia hivyo Instagram, wote tunamfahamu huyu kama video queen wa Bongo Tanzania, na hivi kati juzi ameonekana kwenye ngoma mpya Barnaba Boy Classic akiwa amemshirikisha Aslay, wimbo unaitwa Ngoma, na alifanya vizuri of course. Sasa ni miongoni mwa watu ambao walihudhuria kwenye ule usiku wa Maromboso. Ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram Official Tunda, na amemwakia kinoma noma Aunty Ezekiel, Aunty Ezekiel. Ujumbe unasomeka hivi, ingawa ametumia maneno makali sana. Ameanza kwa kuandika hivi: hela muulize bwana wako akwambie alipopeleka, usiniletee mapepo yako hapa. Sina tabia ya kutukana watu wazima, makamo ya mama yangu, kwa hiyo usinichokonoe, ongea ni kibenten chako akwambie alipopeleka hela. Akaandika maneno makali ya tusi. Si unatafuta story sasa, hiyo nimeiposti kabisa. Pata kiki kwa leo fulani wewe. Hapo alitumia maneno makali kidogo. Comment na like zilipomoka sana kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini comment ambayo ilitisha kinoma noma ni ile ya Annie Reben alipomtagi ati Aunty Ezekiel, mpe huyo mama kutwa kushinda hotelini kama vile taulo la sabuni za hotel. Napata nafasi ya kujiuliza ni kwa nini Tunda ameweza kuandika maneno haya makali na sio maneno madogo aliyotumia, ni matusi makubwa ya nguoni ambayo ameweza kumtukana Aunty Ezekiel. Lakini kwenye hafla baadhi ya sehemu walikuwa wanaonekana Official Tunda alikuwa na Aunty Ezekiel. Sasa tujui nini ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya hawa warembo wawili na hela ambayo Tunda alikuwa anamwambia Aunty Ezekiel amwambie bwana wake ampe, ambaye ni Mose Iyobo. Chanzo hasa kikawa kijulikane ni nini. Haujapita muda mrefu sana, Mange Kimambi kutokea USA Marekani akawa ameeleza sababu ya ugomvi wa Tunda na Aunty Ezekiel ulianza anzaje. Aliandika Mange Kimambi kwenye ukurasa wake wa Instagram underscore, akaandika kwa wale ambao hamjui chanzo cha huu ugomvi. Ishu iko hivi, Tunda alimwambia anti ampe Dai chupa ya Beleo, yeye atalipa. Ndo anti akampa Dai chupa ofa ya Tunda. Sasa naona Tunda baada ya kuona Dai yuko busy na Wema na anti, na anti ushoga na Wema umezidi kunoga, ndo kagoma kulipa. Yani anti akawa amegoma kulipa. Ishu ilikuja kuamsha watu wengi wale ambao walikuwa wanafuatilia lakini hawakujua nini chanzo cha ugomvi baina ya watu hawa wawili, anti pamoja na Tunda. Mange anasema na matusi mgeaoga wote, kuanzia muuzaji pombe mpaka mwanamke aliyekuwa anatomasana na jamaa aliyempa ofa. Chezea roho kuuma kwa wivu wa mapenzi. Tunda alitoa ofa akijua anapapalia mapenzi. Sasa juzi anaona jamaa yuko busy na mtu mwingine, na huyo muuzaji Beleo naye busy na mwanamke wa Dai ndo kapani hataki kulipa. Yani mambo ni hivi. Akawa ameishia hapo. Sasa hapo ndo tunaelewa kwamba kumbe Dai kuwa busy pamoja na Wema Sepetu kwenye zile picha na video ambazo zilisambaa, na tunajua wote Wema pamoja na Aunty Ezekiel ni marafiki. Tunda naye pia alikuwa kwa pembeni pembeni ananyapia nyapia, hivyo ilimgusa sana Tunda wa kumwona Diamond akiwa na Wema Sepetu ana bang bang. Baada ya ujumbe huo sasa, mwenye nyumba, mwenye nacho, mwenye mali, Mose Iyobo, yule dance wa Diamond Platnumz alijibu pia kwenye Instagram yake, na alionekana imemuma sana matusi ambayo mpenzi wake, mama mtoto wake Aunty Ezekiel alikuwa ametukanwa na Tunda. Mose aliandika hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram: ujinga ni kubishana na mtu ambaye kashafanya kila kitu ambacho wewe unafanya leo kama marudio. Unachotakiwa kusema tu sina hiyo hela, nitalipa siku fulani, na sio kuanza kuongea ushamba. Mke wangu hawezi kutafuta kiki kwako, ana mtoto maarufu kushinda wewe. Benten ni baba yako aliyekuzaa kashindwa kupeleka shule, umeishia kufumuliwa free. Unakosa laki ya kulipia pombe. Akawa ameishia hapo. Na Tunda tena kwa mara nyingine hakuchelewa, akawa amejibu pia kupitia ukurasa wake wa Instagram. Anamjibu Mose, anasema eti mtoto maarufu kushinda mimi, akaweka emoji fulani hivi za kucheka. Maarufu kushinda mimi au mtoto mwenyewe sura mbaya kushinda watoto wote TZ nzima, akaandika hivyo. Angalia vitu vya kuandika, akacheka. And of course picha ilikuja kuishia pale Tunda alipoposti tena picha kwenye akaunti yake ya Instagram, na baada ya picha hiyo Aunty Ezekiel akaja juu na kucomment, akamwambia kwamba Tunda, naomba pesa za pombe please, mwenyewe napenda kuwa bosi ila siwezi, ndio maana nauza pombe please please, mimi sio design zenu, naomba usinichezee na pesa yangu. Ishu kubwa, point kubwa, wewe mtazamaji wa Mwendokasi TV, hebu tuambie, hivi Diamond ana kitu gani mpaka wanawake wanakuwa wanamgombania wengi wengi hivi? Ana kitu gani cha ziada Diamond? Wana kama kumgombania Diamond, ana nini Diamond? Hebu drop comment yako hapa.
Ili Usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.